Kuna vitu vitatu ambavyo Mungu anakupa. Kuna vitu vitatu ambavyo Mungu atakupa. Actually ni karama tatu. Karama ziko tisa, lakini kuna karama ziko katika mafungu matatu ambayo Mungu anakwenda kukupa. Karama ya kwanza ni karama ya nguvu. Yaani wewe ukiamua sasa kuanzia leo ukasali, ukaomba ile Zaburi ya 142 mstari wa 7, ukaiomba kwa bidii, kwa imani, na ukajua Mungu amekufungua na uko huru, Mungu ataanza kukupa hizi karama tatu, ambayo ya kwanza ni karama ya nguvu. Karama ya nguvu manake ina imani, manake utakuwa ni mtu wa imani. Yaani wewe sasa utakuwa sio tena unategemea wengine au kitu kingine, unakuwa na imani juu ya Mungu. Utakuwa na karama ya imani, utakuwa na karama ya nguvu ambayo ndani yake ina imani, ina miujiza. Miujiza maana yake ni kwamba vitu sasa vinaanza kuhappen. Kuna vitu ambavyo ulikuwa unaona sitaweza kumsamehe mume wangu, sitaweza kumsamehe mke wangu, sitaweza kumsamehe mdogo wangu, sitaweza kumsamehe ndugu yangu, yule bosi wangu sitaweza kumsamehe. Unashangaa, yani miujiza kwamba like you are free. Unawapenda tena. Unaona? Hiyo. Lakini pia inakuwa na ukarama inakuwa na uponyaji ndani yake. Maana yake ni kwamba unakuwa umeheal. Yaani una heal, na mtu mwingine anaweza kusema, "We mbona kama kuna kitu fulani kilitokea imekwaje?" Yaani unashangaa like mimi kwanza nishasahau. You heal completely. Maana yake unakuwa uko healed. Lakini kitu cha pili, karama ya pili ni karama ya kupambanua roho. Mtu yote ambaye nafsi yake inamlingana Bwana, maana yake kwamba huyu mtu anakuwa ni mtu wa kupambanua roho. Meaning kwamba chochote kinachokuja kwake automatic anaanza kuona, anajua hii ni ya Mungu au hii sio ya Mungu. Hii ni ya shetani au hii ni ya muovu, hii sio au hii ndio. Anakuwa na hiyo karama ya kupambanua roho ambayo inakuwa ndani yake na hekima na maarifa. Lakini ya tatu ni kwamba anakuwa na karama ya usemi. Karama ya usemi maana yake ni kwamba Mungu anazungumza na huyo mtu. Nakumbuka ile wiki iliyopita mtumishi wa Mungu Margaret akasema mchumba wake au rafiki yake kipindi hicho kabla hajawa mume wake alikuwa na hii karama ya usemi. Mungu alizungumza naye mambo yake. Mungu alizungumza naye mambo yake kwamba mwenzako anapitia 1, 2, 3. Kuna karama ambazo Mungu anakupa mtu ambaye amekaa amemlingana Mungu, mtu ambaye nafsi yake inamlingana Bwana, nafsi yake inamwangalia Mungu peke yake. Kuna vitu ambavyo Mungu anampa ambavyo sasa ndio vinamsaidia kuishi kwa habari ya kusikiliza Mungu na kufanya yale Mungu ambao amempa kufanya.